Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa tukiendelea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema tafakkaru fi khalqillah wala tufakkiru fi dhatillah. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema fikirieni sana na mfanye tafiti sana kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimtafiti Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu hiyo mtaangamia kama mtaanza kumtafiti Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtaanza kusema na mikono, mtaanza kusema na miguu lakini haifanani, ana macho lakini hayafanani. Ukishafikia katika hatua hiyo, unakwenda kwenye kuangamia. Matokeo yake utakuwa na Mungu mtu badala ya Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah, wafikirieni sana na mwafanyie tafiti viumbe wa Allah au maumbile aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Chukueni muda kufanya tafiti. Leo tunaendelea katika kumtazama al-khufashu, kwa maana popo. Darsa hili likufanye wewe uwe ni mtu mwenye ibra, mwenye mazingatio makubwa kabisa, lakini kadhalika na umjue Allah kupitia viumbe alowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi za mfano wa namna hii, alituambia miongoni mwa maajabu ambayo yanayoshangaza, popo anaoa, popo anachumbia na popo anatoa mahari. Popo akurupuki. Kwa hiyo ukiona mtu anagemura, yani kugemura maana yake ni kukaa na mwanamke, sogea tukae. Wewe ni mtu wa hovyo kuliko hata popo anakushinda. Kwa hiyo lazima ubadilike kama mwanadamu mwenye akili sawa sawa, badilika, oa, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Akasema tujadu alaqatun qawiyatun baina at-taghdhiyati wat-tazawuji lada al-khuffash. Mashekhe zetu akatuambia kuna kuwa na mahusiano makubwa mno baina, tena yenye nguvu mno, baina taghdhiyati wa tazawuji, baina ya popo mwanamume kutafuta chakula bora na kizuri, kisha akamletea popo mwanamke, naye akakipokea chakula kile akamridhia na kumkubali. Sasa maisha yakaanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kunakuwa na mahusiano makubwa sana. Sasa kuna baadhi ya wanadamu yeye na mkewe hajui kabisa, kwa maana mkewe anakula nini, yaani yeye sio mtafutaji, yeye mwanaume kazi yake anacheza bao, kazi yake anazurula tu, akirudi nyumbani anataka akute chakula mke kaishaandaa. Huyo mke anaandaa nini bila wewe kutafuta chakula hicho? Popo anatafuta, anamletea nani? Mkewe. Tunakwenda vizuri eh? Lada alkhufash famathalan, mfano yuqaidu khufashu lfakihati lmisri ma unthahu taama muqabilu tazawuji, anachumbia popo mwanamke mwanamume, hasa katika wale popo wanaokula matunda huwa na hasa wanaopatikana katika ardhi ya Misri na hata kule Kigoma hawa wapo. Maa unthahu taam, anachumbia kwa kumletea chakula safi, muqabilu tazawuji, akimuhamasisha akubali awe mkewe katika hali za namna hiyo. Kwa lazima hamasa iwepo, uwe ni mtafutaji, unamletea mke ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Wadhalik, haya tunayoyasema kwa mujibu wa mashekh zetu wanasema yamepatikana wapi? Wafqan lidirasati ujriyati ala alkhufash nasharat fi majallat Current Biology ami 2019. Anasema haya yalikwenda sambamba kutokana na nini? Na tafiti ambazo zilizofanywa na zikatoa majibu kupitia hawa popo, na hasa na baada ya hapo tafiti hizi zikanukuliwa au zikaripotiwa fi majalla, katika gazeti linaloitwa Current Biology, gazeti ambalo lilotoa darsa lake au lilotoa tafiti zake, limeeleza tafiti hizo. Huu ni mwaka 2019. Tafiti hizi zimeelezwa katika gazeti linaloitwa Current Biology, ikithibitisha ya kwamba popo anachumbia, popo anatoa mahari na popo anaoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafanya tafiti, alafu anatokea mtu mmoja yekashiba matango pori, ana UTI mpaka kwenye ubongo wake, alafu anakataa tafiti zilizofanywa na watu, yeye hajui hata namna ya kufanya tafiti hata kidogo. Hili ni tatizo kubwa sana katika dunia. Kuna watu wako hivyo mzee, yeye tafiti hafanyi, alafu ni bingwa wa kukataa tafiti za watu wengine. Huu ni wazimu kabisa, tena inawezekana unazidi wazimu. Mimi ninavyofahamu ya kwamba tafiti huwa inapingwa na tafiti nyingine. Yani wewe, yani imefanywa tafiti fulani, alafu wewe unaipinga kwa tafiti ulizozifanya wewe zikaleta majibu, kwa sababu tafiti nilizofanya mimi ziko 1, 2, 3, 4. Ndio unaweza ukapinga tafiti kwa tafiti nyingine, sio kwa maneno yako tu, hiyo kuna hiyo jifanya mtume hiyo. Watu hawaendi hivyo, unaonekana wewe ni jahil murakab. Sawa. Kwa mwaka 2019 tafiti zimefanywa zikaja na majibu haya, zikaripotiwa zile ile ripoti ya majibu yale ikaandikwa katika gazeti inaitwa Current Biology. Tazama hilo gazeti utabaini haya mambo. Kama lahadha albahithun aidan, kama jinsi ambavyo walivyofahamu na kutambua hayo watafiti, anna inatha khafafishi alfakiha, ya kwamba jike la hawa popo ambao wanaokula matunda, ghaliban ma takhtifu taama, mara kadhaa wanachokifanya huwa wanapokonya kile chakula, wanapokonya chakula min afwahi akraniha dhukur, kutoka katika midomo ya wale wanamume wa popo ambao wao wamewakubali katika hali za namna. Yani mwanaume wa popo anaweka chakula katika mdomo wake, wakati pale kuna majike mengi sana. Kwa hiyo jike litakalotoka pale pap likaja likapokonya kile chakula kutoka katika mdomo wa popo mwanamume, huyo ni sawa ni popo ambaye amekubali mahari ya yule mwanamume, na kuanzia hapo sasa jambo linakuwa zuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalia taratibu mambo jinsi yanavyokwenda katika hali za namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafakkaru fi khalqi llahi wala tufakkiru fi dhati llahi, tafakarini sana na muwachunguze, muwafanyie tafiti viumbe wa Allah na wala msijishughulishe katika kumtafiti Mungu mwenyewe. Tazameni viumbe wake namna alivyoumba, mtamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Duna an yabdi dhakaru ay alamati listila, tena anaweka pale kile chakula katika mdomo wake bila ya kudhihirisha huyu popo mwanamume alama yoyote ya kumtaka fulani katika hao. Ye yule atakayevutiwa naye akamkubali, basi huyo atakuwa safi kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wawajada albahithuna, kadhalika vile vile watafiti wametambua anna dhukura alkhufash, ya kwamba wanamume katika popo tasmahu lilinathi bitanawuli nisbati min at'am, hutafuta kwa jasho kabisa chakula bora zaidi katika kinachopendwa na popo, na kisha akampelekea mkewe alkhassa bihim, chakula maalum kabisa kwao, kikiwa ni nini? Sharitatan Min mumarasati ljinsi wa injabi dhurriyatin jadidatin, yani kile chakula bora kabisa ndipo anampelekea mkewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshawishi kwa sasa amzalie mtoto mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalia popo anavyokufunza wewe ndugu yangu, una mkeo, unapotaka akuzalie mtoto, ebu muhendo huyo mkeo, kuwa katika hali iliyokuwa bora, mletee vizawadi vya hapa na pale, muonyeshe furaha iliyopindukia mipaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Popo anatoa darsa, lazima na wewe kama mwanadamu jifunze kupitia mdudu huyu, anaweza akakuweka katika njia iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah, wachunguzeni mwafanyie tafiti viumbe wa Allah, bila shaka mtamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika nyanja ya maisha ya popo na mazingira yake na taratibu zake. Lakini sasa twende, huyu popo ana faida gani katika umma na jamii? Hii sasa nataka watu hapa muwe makini sana, tunakwenda sawa? Faida zake popo ni nini? Kwanza, tafiti zinaonyesha kama popo asingekuwepo duniani, inawezekana maisha ya wanadamu yangekuwa hatarini zaidi, kwa sababu popo mmoja inasemekana kwa mujibu wa tafiti, usiku mmoja popo ana uwezo wa kula mbu pamoja na nzi wasiopungua 80,000 mpaka 90,000. Popo huyu kwa siku hii moja. Kwa nini? Kwa ajili ya kuifanya dunia kubaki kuwa salama zaidi. Katika wale popo wanaokula jurdhan, maana kuna popo wananyonya damu, kuna popo wanakula wadudu, kuna popo wanakula matunda. Tunaelewana vizuri eh? Na wengine wapo wanakula samaki kabisa, popo wanakula mpaka samaki. Sasa wanakamataje? Hilo ni darsa lingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sasa faida zake ni nini? Lau kama tafiti zinaonyesha kama popo wangeacha kula nzi pamoja na mbu kwa muda wa masiku matatu tu, dunia nzima ingekuwa imejaa hawa nzi pamoja na nani? Na mbu. Kwa siku ngapi? Tatu tu. Kwa hiyo kwa hali ambayo ingepelekea maisha kwa mwanadamu yangekuwa magumu sana katika hali za namna hiyo. Yaani hii dunia nzima ingekuwa ni nzi watupu, yani labda ukitaka kupita ufanye uachanishe ndio upite, ingeweza kuishi kweli? Sasa Mungu akawaleta il-khufash, popo. Wana kazi kubwa sana kufanya wewe mwanadamu unaishi salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa faida zake ni nini? Fawaidu luabil khufash. Huyu popo ana zile zinaitwa luab. Luab ni matemate yake au majimaji yanayovunwa katika mwili wake. Yana faida gani kwa huyu mwanadamu au kwa walimwengu kwa ujumla? Simuone popo ukamchukulia poa. Popo ana maana kubwa sana katika ulimwengu na dunia hii tulokuwa nayo. Tunakwenda sawa? Tunasema katika faida za huyu al-khufashu, yahtawi luabu khufashi masasi dimai ala enzimin faridin yusamma daimotiblas o DSPA. Tunaona sawa? Kwa maana imeonekana na kutambulika ya kwamba ule ulenda ulenda au matemate yanapatikana kwa huyu anaitwa popo, na hasa yule popo ambaye ana tabia ya kunyonya damu, imehifadhi ndani yake kuna enzyme ya kipekee kabisa. Enzimu hiyo inaitwa Daimotablas, kwa maana DSPA. Hiyo ni aina ya enzyme ambayo enzimu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, inapatikana katika ule unyevu unyevu unapatikana kwa huyu mdudu anaitwa popo. Sasa kupatikana kwake hii enzyme ina maana gani? Walladhi yutabaru kanzan tibbiyan liilaji saktati dimaghiya. Tafiti zinaonyesha ya kwamba DSPA, yani enzimu hii inapatikana katika yale matemate ya nani? Ya popo, ni hazina kubwa sana ya kitiba, hazina ambayo kwa ajili ya kutibia nini? Liilaji saktati dimaghia, kwa ajili ya kutibu kwa wale wenye stroke ya ubongo.
Tunaona kuna watu wanapoteza mkono na mguu, anapata stroke. Tunaelewana vizuri eh? Hii stroke ina sababu nyingi sana. Moja miongoni mwa sababu zake ni kubadilika darabatul qalbi, mapigo ya moyo. Sasa mapigo ya moyo yanapobadilika ghafla, huwa damu inakwenda ndivyo sivyo. Sasa ile damu inayotumwa inakwenda katika sehemu inaitwa asharain, sawa, adimaghi, ile mishipa inayopeleka damu katika ubongo, kuna wakati inazidiwa. Ikizidiwa inapatwa na kitu kinachoitwa infijar, inapasuka ile. Ikipasuka damu inatonea katika sehemu za ubongo, ndio huyu mwanadamu anapata stroke, anapoteza sehemu ya mkono na mguu. Na kama itakuwa imetonea damu katika upande wa kushoto wa ubongo wa huyu mwanadamu, atapoteza viungo vya mkono wa upande wa kulia, na kama itapiga sehemu ya kulia atapoteza viungo vya mkono wa kushoto. Ndio inavyokuwa, kwa sababu katika ubongo kuna zile marakiz, vile vituo 14 ambavyo ni muhimu sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri hapo?
Naam.
Haya, kwa hali hiyo sasa, yale matemate yanapatikana katika huyu popo yutabaru kanzan tibbiyan liilaji saktati dimaghia, nimefahamika na kutambulika ya kwamba ni hazina ya kitiba, hazina ya kidaktari ambayo bila shaka ina uwezo wa kutibu stroke ya ubongo, waljiltati damawiya, na hata kwa wale ambao wenye damu nzito, kwa sababu damu ikiwa nzito una hatari ya kupoteza maisha haraka sana. Tunaelewana vizuri? Popo anayo faida hiyo. Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tafakkaru fi khalqillahi, bila shaka watafitini sana na muwafanyie tafiti za kutosha viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, nanyi mtamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Haya, yamtaliku hadha al-inzimu qudratan faiqatan ala idhabati aljiltati ad-damawiya. Lakini kadhalika vile vile hii enzim ambayo ni DSPA ambayo bila shaka inapatikana katika yale nini, unyevu unyevu unapatikana kwa huyu popo, una uwezo mkubwa mno wa kuyayusha damu iliyoganda, na hasa damu iliyoganda iliyotonea katika sehemu ya nini, ya ubongo wa huyu mwanadamu. Unaona popo jinsi alivyokuwa kiumbe bora sana. Lakini kadhalika yamalu enzim DSPA almawjudu fi luabi ala tadmiri laifin, kwa maana kuna uwezo mzuri kabisa wa enzim hii kuangamiza na kumaliza kabisa vitu vinavyoitwa allaifin, kwa maana fibrin. Fibrin tumeiona pia inatoka kwa panya. Naona kazi. Sasa hii fibrin ambayo almasulu an haikal jiltati mimma yuidu tadafuqa dam wal oksijeni ila dimaghi bishaklin faalin aminin. Kwa hali hiyo, kwa kuwa itakuwa inaangamiza zile fibrin, kwa hali hii sasa hii DSPA itakuwa ni maalum sana kwa ajili ya kuifanya damu kuwa kwa kiwango chake, kwa maana uzito ule unaotakiwa. Lakini kadhalika vile vile na itapelekea kupeleka oxygen katika ubongo wa huyu mwanadamu, lakini tena kwa hali iliyokuwa nzuri na kwa usalama zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio popo ujue. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tafakkaru fi khalqillah, watafitini sana viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, kwa hali hiyo sasa, kwa kuwa oksijeni itakwenda vizuri katika ubongo, katika hali ya usalama, mimma yuqallilu min talafi khalaya almukhi, jambo ambalo litakaloondosha kabisa kule kuharibika. Kwa nini? Kwa tishu au chembe chembe katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Huyo ni popo ujue. Ndio, na uwezekano wa watu kufanya hivyo ni taaluma, lazima uwe na taaluma.
Unavunaje hizi fiber, yani hizi unazivunaje DSPA kutoka kwa huyu popo? Hilo ni darsa bora sana ambalo bila shaka hapa sisi tunafanya majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Lakini yahtawi luabu ala mawaddin mukhaddara, yale matemate ya popo ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yana baadhi ya mawaddin mukhaddara. Tukisema mawaddin mukhaddara, maana yake ni aina ya enzyme ambazo zina uwezo wa kuondosha maumivu na sumu katika mwili, yani maumivu. Sawa? Katika hali ya namna tusaidu lkhufashu fi taghdhiyati duna an tashura dhahiyatu fi bilalami. Kwa hali hiyo sasa, wale popo ambao wananyonya damu, mathalan kuna ng'ombe. Sasa wale popo wananyonya damu wanakwenda kunasa pale katika mwili wa ng'ombe au mnyama yoyote, kisha ananyonya damu. Huyu sasa yule ambaye anayenyonywa damu hatohisi chochote katika maumivu, kwa sababu yeye anachokifanya pale papo, alafu anatema ile enzyme. Ile enzyme inafanya takhdir, ikishafanya takhdiri pale panakuwa na ganzi, kwa hiyo yeye hasikii chochote. Huyu bwana anafanya kazi yake, akishamaliza anaondoka zake katika hali za namna hii. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bwana Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah wa huwa ma yudrasu fi tatawuri musakkinat. Naye huyu popo ndio mwalimu bora aliyotoa somo na anayetoa somo kwa wale wote wanaojishughulisha na madawa ya kupunguza au kuondosha maumivu. Huyu ndio fundi na ndio bingwa na ndio mwalimu aliotoa darasa hilo. Mtume anasema tuwafikirie, tuwatafiti na tuwajue nje ndani viumbe wa Allah, tutamjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Sasa leo jua kabisa popo ni nani? Ni daktari. Jua kabisa popo ni nani? Ni tiba. Lakini kadhalika popo ana uwezo wa kurejesha afya yako ikawa katika hali iliyokuwa bora. Kwa unaweza ukaenda kwa mtu tabibu anayejua masala ya kitiba, maana kuna tabibu ambaye hajui tiba na kuna tabibu anayejua masala ya kitiba, akakwambia bwana, ukamueleza tatizo lako, kisha akwambia lau kama tutapata popo watatu hapa, hii itatusaidia sana. Sasa usitoke na zile fikra za kiwahabi kwa huyu ni ushirikina, popo anataka popo. We hujui kitu mzee, tulia tu. Popo ana maana kubwa, inawezekana anahitajika kwa sababu ya maradhi yako. Tutakuja kuona hapa namna gani tumewahi kumnusuru mtu kwa popo mmoja tu katika mambo mazito mazito, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda sawa? Haya, kwa hiyo zile mawadi ambazo zina uwezo wa kuondosha maumivu zipo ndani ya nini? Ya matemate yale ya popo. Wa huwa ma yudras, ni kitu ambacho kinachosomeshwa fi tatwiri musakkanat, katika sala zima linalopelekea watu kujua namna gani ya kutengeneza madawa. Ukiona hizo nini naita nini, Panadol, sijui painkiller, basi kadhalika mwalimu mzuri aliotoa darasa hilo ni nani? Ni popo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, yatakhallasu lulamau min hadha alluab adwiyatan wa'idatan tu'tabaru afdalu fi ba'd alhalat min aladwiyati altaqlidiyya mithl TPA. Sawa? Bila shaka wanavyoni na wataalamu wa ilmu hizi, ilmu za tiba, maana kuna mwanachuoni katika fani husika. Hawa wameelezea vizuri kabisa kutokana na yale matemate yanayotokana na popo, pakapatikana dawa bora mno tena yenye utendaji mkubwa ambayo iliyo bora zaidi katika fi baadhi alhalat, katika baadhi ya hali, min aladwiyati taqlidiya, kuliko baadhi ya madawa yanayotumika hivi sasa. Kuna dawa inaitwa TPA. Hii dawa ya TPA inatumika kwa ajili ya wale watu wenye tatizo la saktatu dimaghia, yani kustroki kwa ubongo. Lakini hii dawa imeonekana kwamba utendaji wake ni 2% tu, lakini matemate ya huyu popo imeonekana utendaji wake ni asilimia zaidi ya 50, yani juu ya 50% katika kuponya maradhi. Sasa hii TPA inatokana na nini? Ni dawa ambayo inatokana na dimaghul firan, ubongo wa panya.
Kwa hiyo mtu anakwenda pale ananunua vidonge, anakuja anakula, ubongo wa panya tu. Sasa halijui jitu, linaona tu vidonge vimeshatengenezwa vile, lenyewe linakula tu. Alafu halisemi ushirikina, linakwambia teknolojia, ubongo wa panya mzee. Sasa hii imeonekana ina uwezo mzuri wa kusaidia zaidi kuliko TPA, sawa? Kwa sababu hii ya huyu popo ina nini? Ina DSPA, sawa? Jambo ambalo ni zuri zaidi, lina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hivi hii TPA inatumika nini? Liilaji jiltati alhadda, kwa ajili ya kutibia kwa wale ambao wenye kuganda kwa damu kwa kiwango kikubwa. Tuliona kuna nani? Tukasema katika darasa lile la panya, tukaona kwa maana fibrin mojawapo ni nini? Inapelekea damu inakuwa nyepesi sana kupita kiasi, jambo ambalo hata ukipata jeraha maana yake damu itatoka sana, haiwezi kukata, itatoka kwa wingi sana. Tunakwenda sawa? Sasa ndio maana wale ambao damu imeganda wanapewa TPA iliyotokana na ubongo wa nani? Wa panya, kwa sababu kuna fibrin ambayo inafanya damu iwe nini? Nyepesi, kiasi ambacho sasa inakuwa nyepesi mpaka inapitiliza vile viwango vya wepesi, jambo ambalo inazalisha tena madhara katika mwili. Lakini kwa huyu nani popo ambaye tunaona ndani yake kuna enzyme inaitwa dimotiblase. Hii enzyme hii yenyewe inairejesha damu katika uzito wake wa asli au wepesi wake wa asli, inabaki hivyo. Kwa hiyo hakutakuwa na madhara katika hali za namna hiyo. Huyo ni popo. Kwa hiyo ukija kwetu ukaambiwa bana, tuletee popo watatu wanne, tupo katika jambo la kitiba kwa ajili ya kukutibia wewe, na wala asitokee mtu akakupandikiza matango pori kwamba ushirikina, shiriki ndo nini? Kuna shiriki hapo? Lenyewe linakula manani ya panya, maubongo ya panya bila kujijua, alafu linakwambia wewe shirikina ule, shirikina ule. Basi ni hatari kwa kweli. Kuna majitu mengine ya kuyarehemu tu, yashajifia. Sawa? Haya, lakini yatamayazu hadha al-inzimu biimkaniyatin haqnatin ba'da fatratin atwal min aljiltat muqaranata bililajati alukhra duna an yatasababa fi qatli khalaya almukhi. Tunakwenda sawa? Lakini enzyme ambayo tunaiona ni DSPA ambayo inapatikana kwa popo biimkaniyati haqna, inawezekana kabisa watu wakaandaa na ikatengenezwa hakna. Hakna ni vidonge maalum, yani hivi tunavyozungumza watu wako maabara kwa ajili ya kutengeneza vidonge hivi. Watu washafanya tafiti kisha wakabaini, kisha wako maabara kwa ajili ya kuandaa sasa watu wapate ilaji kupitia nani? El-Khufash, popo. Tunakwenda sawa? Baada fatratin atwal min ajiltatin, baada ya muda mrefu sana ya watu kuwa na matatizo ya stroke ambayo ilokosa majibu sahihi, sasa hivi watu wanakuja na majibu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, muqaranata bililaji al-ukhra, na hasa yani ukikompea na matibabu mengine, duna an yatasababa fi qatli khalaya almukhi, basi kwa kutumia popo hakuna tatizo la kufa zile chembe chembe za ubongo. Tunaona ukitumia TPA kwa sababu ina fibrin, ina uwezo wa kukusaidia kidogo kwa 2% tu katika maradhi ya stroke, lakini wakati huo huo ina uwezo wa kuua zile khalaya dimaghi, chembe chembe za ubongo. Ndio utamuona mtu yupo hai, ni mzima, lakini chembe chembe za ubongo zilizokufa ni zile khalaya as-samaiya zinazomfanya mtu asikie. Ndio kuanzia hapo anakuwa kiziwi, asikii tena, au inaua zile chembe chembe za macho za kuona, ndio anakuwa yupo lakini haoni tena. Akipimwa macho mazima lakini haoni tena, chembe chembe zishakufa hizo, kwa sababu fibrin inaua hizo chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu. Au inaua zile chembe chembe za tahrik, kutikisika, ndio unaona sa mkono na mguu au viungo fulani hawezi kuchezesha kiungo kwa sababu zile chembe chembe zimefanyaje? Zimekufa. Lakini kupitia kwa huyu popo inaonekana kwamba ana uwezo wa kutibia bila ya kuua chembe chembe za ubongo wa huyu mwanadamu. Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah, wafikirieni sana viumbe wa Allah na msimfikirie Allah mwenyewe.
Wafikirieni viumbe wa Allah, watafutini sana hawa, mtapata makubwa yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini popo ana uwezo wa kutibu maradhi ya sari ya wale wanaoanguka na kuzimia zimia, yaani mtu anaanguka anazimia, anapoteza fahamu. Sasa popo anatibuje? Hilo ni darsa muhimu sana ambayo tutakuja kulitoa hapa. Lakini kadhalika popo ana uwezo wa kutibu maradhi ya arrabu, pumu au athma. Sasa anatibuje popo biidhnillah subhanahu wa ta'ala hapa katika darasa letu. Lakini alumyu, kuna mtu ambaye amepata upofu, upofu ambao bila shaka akipimwa misuli ya macho iko sawa, macho yenyewe yako sawa, lakini khalaya dimaghia zimekufa. Sasa hii ina uwezo mzuri kabisa wa kurejesha ule uoni wake. Lakini anatumiaje? Kuna shahmu, mafuta yake. Sasa popo huyu, kwa maana yale mafuta mgando yaliyotokana na popo yana uwezo wa kutibu arrheumatism, kwenye matatizo ya misuli kukakamaa na mfano wa hayo. Lakini kadhalika alamu sadri, kwa wale wenye maumivu ya kifua, kifua kinabana sana, kinauma sana kifua, popo ana uwezo wa kumaliza tatizo hilo ndani ya dakika 3 tu. Lakini kwa utaratibu gani, kwa mazingira gani, na ni popo wa namna gani? Maana popo amegawanyika pia katika matabaka na makundi, tunaelewana vizuri. Lakini kadhalika alhumma, kuna mtu ambaye ana tatizo la homa, homa kali kabisa, mara kwa mara yeye yuko hivyo, warasha, na yule mtu mwenye tatizo la baridi anatetemeka sana mara kwa mara hali hiyo ya kutetemeka inamtokea. Basi popo ina uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kutibia mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa njia gani? Kwa utaratibu gani? Akhi, namaliza hapa nikitoa mkasa mmoja. Sisi tumewahi kumnusuru mtu mmoja kupitia popo. Unajua popo pia katika taratibu zake ana uwezo wa kutegua tegua matego ya kichawi na kisihiri. Ana uwezo mzuri wa kutegua matego ya kichawi na kisihiri kwa taratibu zake za kimaarifa, sio vitu vya kurupuka kurupuka. Lakini yote haya tutakuja kuyaeleza hapa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.